Katibu mkuu wa CECAFA Nicholaus Musonye, bila shaka anamwona akitabasamu. Tupe tathmini yako kwa mashindano haya, jinsi ya maandalizi pia na ushindani ulikuwepo katika mashindano haya.
Asante sana Azam TV. Sisi kama CECAFA tumefurahia jinsi mashindano yameendelea, na kwa ujumla tunataka kupongeza wananchi na serikali ya Rwanda na rais wetu Patron kwa kupatia sisi nafasi ya kucheza haya mashindano katika nchi ya Rwanda. Vile ulifahamu, tulianza haya mashindano hapa Kigali, tukawa Huye, tukawa Rubavu. Kila mahali ambao tumeenda na haya mashindano, watu wote wamefurahia na maandalizi imekuwa ya sawa sawa. Hakuna siku moja ambayo tumepata hitilafu yoyote. Tumefanya mashindano katika hichi sehemu tatu bila tatizo ya transport, accommodation, kila kitu imeenda sawa sawa. Kwa ujumla, mimi nataka kumsifu rais wetu Patron kwa kuwezesha sisi kuleta timu za Kongo na Uganda kuja kucheza hapa Rwanda. Hii ni ishara kwamba ni nchi ambayo inakaribisha kila mtu kutoka wapi, kutoka pembeni yoyote kuja kucheza haya mashindano Rwanda. Nchi ambayo inakaribisha watu yoyote. Nchi ambayo inapenda amani. Sisi kama wananchi wa CECAFA tumekuwa na sisi na watu wa Rwanda kama ndugu zetu, kujumuika nao katika hii sherehe ya miaka 25 tangu nchi ikombolewe. Na sisi kama sisi wananchi wa CECAFA tunafurahia vile nchi imeendelea kwa hii miaka 25. Serious resilience, nchi imekamilika, nchi imetulia na maendeleo inafanyika. Kwa hivyo ujumbe nimepata ni kwamba hawa wote Wakongomani, Waganda, wa Kenya wanataka kurudi hapa next year again, na tuwe na timu 16 na tuanze maandalizi mapema. Kwa ujumla tumefurahia jinsi mashindano yameenda na tunapongeza wananchi wetu watukufu wa Rwanda, serikali ya Rwanda na patron wetu kuwezesha sisi kuandaa haya mashindano kwa njia ambayo imefurahisha kila mtu. Kwa hivyo sisi kama tunamaliza mashindano leo, tunaomba Mungu ametusaidia mpaka tumefika kilele ya mashindano yetu bila tatizo lolote, na serikali imeweka kiasi fulani ya pesa ambayo sisi CECAFA tungeweza, na ile idadi ambayo serikali imeweka ndani, tunaomba tusaidiane wakati mwingine hata sisi tupate sponsorship isaidie serikali ya nchi ya Rwanda kuandaa mashindano kwa njia nyingine nzuri kama hii ya leo. Nataka kuwapongeza pia Ferwafa. Ferwafa vile tulizungumza nao mapema mwaka huu, tukasema haya mashindano ikuja Rwanda, walisema tutajaribu, na hao wameongea na serikali, serikali ikakubali. Ndio unaona kila mtu amefurahia. Kwa hivyo mimi nasema tukiondoka hapa kesho na kesho kutwa, tunatakia nchi ya Rwanda mema, iendelee kuendelea mbele, iwe na serikali kudumu, maendeleo ambayo tunaona iendelee zaidi, ndio watu wengine wazao wakuja kufurahia kucheza hapa Rwanda.
Alafu wakati CECAFA ilikuwa ikiandaliwa, watu walitegemea kwamba Simba na Yanga zingeleta ushindani mkubwa, hazikuweza kukuja. Wewe huoni kwamba zingekuwa hapa ushindani ungekuwa mzuri zaidi?
Nakuambia Simba na Yanga kama hawataki kucheza mashindano, sisi hapana omba mtu. Tuko na timu mingi ambayo inataka kucheza. Simba na Yanga wanaweza enda South Africa, waende Turkey, waende kuangalia manyumba huko na takataka ile ambayo iko huko. Sisi tutacheza mashindano yetu katika CECAFA zone. What kind of precision hao wangekuwa nayo kuliko hii? Wewe unaogopa kushindana. Wewe unataka kwenda kucheza friendly match ambayo haina maana. Una karama yako unajipandia huko karama mingi ambayo hauna akili. Hapa tunaandaa mashindano. Nchi ya serikali ya Rwanda imesema kujeni mfanye mashindano hapa. Imelipa kila kitu. Wewe hutaki kuja hapa, unataka kwenda South Africa kutembea kuona manyumba na barabara. Wewe huna maana. Hata kama ungekuwa hapa ungefanya kitu.
Kwa kumalizia, mechi zote 32 ziliweza kuruka kwenye runinga kupitia Azam. Unazungumziaje hilo?
Mimi nataka kushukuru Azam TV. Azam TV tumekuwa nao tangu miaka 2 iliyopita. Wametusaidia kutangaza mashindano yetu, kuonyesha mashindano yetu. Na haya mashindano ya mwaka huu mechi zote 32 imeonyeshwa. Mimi nawapongeza viongozi na wenye Azam, shareholders wa Azam na wakurugenzi wakuu wa Azam kwa kuwezesha sisi kuleta haya mashindano, platform ya kutangaza mashindano yetu kwa dunia mzima. Tunawapongeza, tunataka tuendelee nao huko mbele. Tuone kwamba mashindano yetu imetangazwa, watu wamefurahia, watu wameona mashindano yetu, wale ambao hawakufika hapa wameona. Kwa hivyo mimi nataka pia niombe wananchi wa East Africa wahifadhi vitu yao kama Azam. Hii ni station yetu ya watu wa Afrika Mashariki na Kati.
Tuifadhili yetu, iwe yetu, tujivunie kama ni yetu. Tusipende vitu ya ng'ambo ambayo hatuzijui. Hii ni station yetu, tuifurahie, tuwe subscribers. Ndio ikuwe na nguvu, ndio isaidie sisi miaka ijayo.
Shukran.
Asante sana.